Imekwisha. Mwambie imekwisha. Zile tabu imekwisha. Yale mateso yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukataliwa imekwisha. Kwa sababu Mfalme Yesu Kristo wakati yuko msalabani alisema imekwisha. Alisema nini? Alisema nini? Alisema nini? Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinakusumbua kwenye maisha yako. Ni jambo gani linalokutesa kwenye maisha yako? Ni kitu gani ambacho kinakutesa kwenye maisha yako? Yesu anakuambia siku ya leo kwamba imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 19 ule mstari wa 30. Yohana ile sura ya 19 ule mstari wa 30. Basi neno la Mungu linasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki akasema imekwisha. Akainama kichwa, akasalimu roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema imefanyeje? Imekwisha. Akasema imekwisha. Maana yake ni nini? Magonjwa yamekwisha, tabu zimekwisha, kukataliwa zimekwisha, yale madeni yanayokusumbua yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale yote ambayo yanakusumbua kwenye maisha yako, aidha ni waganga wa kienyeji, aidha ni wachawi, aidha ni washirikina, Yesu anakuambia siku ya leo imekwisha. Yale magonjwa yanayokutesa, yale magonjwa yanayokutesa, Yesu anakuambia siku ya leo imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukataliwa, umekataliwa mara nyingi, lakini Yesu anakuambia siku ya leo imekwisha. Yesu anakuambia siku ya leo imekwisha. Nami ninakutangazia ya kwamba siku ya leo kwenye maisha yako, hiyo hali unayoipitia ya kwamba imekwisha kwa jina la Yesu. Imekwisha kwa jina la Yesu. Imekwisha kwa jina la Yesu. Kuteswa imekwisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu akasema pale msalabani imekwisha. Angalia, ni jambo gani linalokutesa kwenye maisha yako? Je, huna mke? Huna mume? Huna mtoto? Huna fedha? Huna kazi? Ni kitu gani ambacho kinasumbua maisha yako? Yesu amekuja kukwambia siku ya leo, pale msalabani alisema imekwisha. Na leo makuu amesema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema imefanya nini? Hebu weka imani ya kwamba hili ninalotesa, hili linalotafuna maisha yangu, hili linalotesa maisha yangu imekwisha. Kwa watu wanalia, wako watu wanapitia mateso. Yesu siku ya leo anakuambia imekwisha. Imekwisha. Kwa nini unalia? Kwa sababu hili neno ulikuwa hujalijua. Unalia kwa sababu hili neno ulikuwa hujalijua kwamba Yesu pale msalabani alisema imekwisha. Pale msalabani alisema imekwisha. Watu wanakukataa, wanakudharau. Watu wanakukataa, wanakudharau. Binti mzuri, wanaume wanapita tu. Kijana mzuri, wanawake wanapita tu. Acha nikwambie imekwisha. Yesu pale msalabani alisema imekwisha. Kwa nini unalia? Kwa nini unateseka? Kwa nini unahuzunika? Je, ni hayo mateso unayopitia? Yesu amesema pale msalabani imekwisha. Yesu amesema imekwisha. Yesu amesema imekwisha. Akasalimu roho yake pale msalabani. Ni jambo gani gumu? Wako watu walikuwa wanapitia maisha magumu. Hilo jaribu unalopitia, wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza.
Yesu anakuambia jioni ya leo, usiku wa leo, ya kwamba imekwisha. Imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mchapie Bwana makofi mengi na vigelegele, kwa sababu kwenye maisha yako siku ya leo amekuja kukuambia kwamba imekwisha. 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 Bwana Yesu anakuambia siku ya leo kwamba imekwisha. Sikia tangazo hili. Yesu anakuambia imekwisha. Yesu anakuambia imekwisha. Wewe kazi yako ni kuamini tu ya kwamba imekwisha. Yesu amemaliza. Je, ni watoto wako wanaumwa sana? Je, ni baba yako anaumwa sana? Ni mama yako? Ni nani yako anapitia adha, anapitia mateso? Yesu anakuambia siku ya leo imekwisha. Yesu anakuambia siku ya leo imekwisha. Je, huduma yako haisongi mbele? Huduma yako ya uimbaji haiendi mbele? Kila siku kwa hapo hapo. Yesu anakuambia siku ya leo imekwisha. Yesu anakuambia siku ya leo imekwisha, na unaenda kupiga hatua nyingine. Iko hatua kwa ajili ya maisha yako. Iko hatua kwa ajili ya maisha yako. Yesu anatengeneza njia kwa ajili ya maisha yako. Yesu anatengeneza njia kwa ajili ya maisha yako. Pale msalabani alisema imekwisha. Pale msalabani alisema imekwisha. Yesu anatengeneza kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Hujaja kwa bahati mbaya siku ya leo. Hujaja kwenye mkesha huu kwa bahati mbaya. Yesu anakuambia siku ya leo imekwisha. Yesu anakuambia siku ya leo imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Sijaja kusema maneno mengi. Bwana amenituma nije kusema ya kwamba kwenye maisha yako imekwisha. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ni huo ugonjwa unaokutesa, Yesu amekuja kukuambia siku ya leo imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame hapo ulipo. Naomba usimame hapo ulipo. Yes. Oh. Wanapraise, msogee hapa wanapraise, tuimbe wimbo wa huduma. Kuna mtu siku ya leo anataka kuponywa. Tazama, wewe ni Mungu. Je, kuna neno gani linalokushinda? Tazama.
You feed my heart
Yes.
with so much peace and
Tazama, wewe ni Mungu. Je, kuna neno gani usiloliweza?
too much, oh, too much, oh.
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama.
Wewe ni Bwana.
Yes.
Mungu wa wote wenye mwili.
Hakuna neno Yes.
Je, kuna gumu lolote
Maanisha, maanisha. Yes.
Oh, tazama,
Tazama.
Wewe ni Bwana Mungu wa wote, wote wenye mwili. Je, kuna
Kuna jambo asiyoliweza Yesu. Pale msalabani aliachia tangazo ya kwamba imekwisha. Pale msalabani aliachia tangazo ya kwamba imekwisha. Alisema pale msalabani ya kwamba imekwisha. Alisema pale msalabani ya kwamba imekwisha. Alisema pale msalabani ya kwamba imekwisha. Baba, angalia wanao hawa, angalia watumishi wako hawa, angalia watoto wako hawa Bwana, angalia watumishi wako hawa Bwana, wanalia kwa sababu hawajui, wanalia kwa sababu hawajui. Pale msalabani ulisema imekwisha. Rika saka poposika. Pale msalabani ulisema imekwisha Bwana. Ninaomba kamalize kwa watoto wako hawa, ninaomba kamalize kwa watumishi wako hawa, ninaomba kamalize Bwana, ninaomba kamalize ndani yao Bwana, ninaomba kamalize shauku yao Bwana. Maana pale msalabani ulisema imekwisha, maana pale msalabani ulisema imekwisha, maana pale msalabani ulisema imekwisha. Unaweza kuomba pamoja nami, unaweza kuomba pamoja nami ukamwambia Mungu ya kwamba pale msalabani ulisema imekwisha. Mbona hili linatokea kwenye maisha yangu? Mbona hili linatokea kwenye maisha yangu? Mbona adha hii inatokea kwenye maisha yangu? Mbona hili linatokea kwenye maisha yangu? Wakati pale msalabani ulisema imekwisha, wakati pale msalabani ulisema imekwisha. Omba nami siku ya leo, omba nami jioni ya leo, mwambie Bwana amalize kwenye maisha yako, mwambie Bwana amalize kwenye maisha yako, mwambie Bwana amalize magonjwa kwenye